Hivi kuna issue na trendi na kuna maneno yanaendea mitaani kwamba sasa unaonekana umerithi nafasi ya kiongozi wa mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, kwamba wewe sasa hivi ndio umechukua nafasi yake. Watu wengi hawaelewi na pia bado uko kimya sana. Hebu ufafanuzi wako kwa wakazi na kwa Tanzania, hali halisi ikoje? Karibu.
Asante. Hiyo hoja yako na mimi ni muda mchache mfupi nimeanza kuisikia ikiwa ina trendi katika mitandao, lakini kwa wale wanaonifahamu fika, mimi waga ni mtu wa kuongea kidogo sana. Mara nyingi mimi ni mtu action, na mara nyingi mimi, kwa sababu propaganda spinning ni sehemu ya mchezo wa kisiasa, mimi huwaga spinning propaganda za jambo ambalo let us say linazungumzwa kwa uongo au linawekwa kwa uongo, aidha yule anayeliweka anakuwa hajalielewa vizuri, kwa sababu mara nyingi propaganda na spinning wengi wanaozitumia negatively wanapendaka kutumia ukweli mdogo kuhalalisha uongo mkubwa. Maelezo yaliyo sahihi, kwanza ni mlaani mtu yoyote aliyekuwa wa kwanza popote pale alipo kulitoa jambo hilo. Na nashangaa kwa nini hata angetaka kuweka huo uongo wake vizuri zaidi. Nashangaa kwa nini hakunipigia simu yeye mwenyewe au kuja hata hapa nilipo kwangu nyumbani kama wewe ulivyokuja, mwandishi wa habari hizi. Sasa anashtukia mtu anakwenda kwenye vyombo hivi, lakini mimi kwa wanaonijua hizi propaganda, spinning, uongo na nini, mimi waga vinishukuri muda, kwa sababu kadiri unavyovijibu ndivyo aidha unampa yule mbaya jingine la kuanzisha. Kwa hiyo mimi mara nyingi uwaga nakalia kimya mambo haya, lakini ni yakishatoka kama hivyo, mimi uwaga naamini kwamba jambo la uongo linafutwa na ukweli, tena kwa vitendo. Kwa sababu kama watu wamesema mimi nimechukua au nimepoka nafasi ya kiti cha kambi ya upinzani ndani ya bunge, sikuna kesho, sikuna kesho kutwa, si hawa viongozi wetu ambao wako nje sasa hivi ya bunge, si watarudi, si watarejea, si watakuta viti vyao. Lakini ninalotaka kulisema kupitia kwenye chombo hiki cha habari ni kutaka kuwaeleza Watanzania kwa ujumla wao, kuwaeleza wanachama wa chama cha Chadema, chama kikuu cha upinzani ndani ya nchi, kuwaeleza marafiki zangu wote, kuwaeleza wanajimbo langu la Bukoba mjini na wote ambao watapitiwa na habari hii kwamba huo ni uzushi, ni uongo, ni I don't know ulikuwa umelenga nini huo uongo. Lakini ninachoweza kuwataarifu, mimi sijapoka kwa namna yoyote ile nafasi ya kambi ya upinzani ndani ya bunge ya kuwa kiongozi au KUB. Mimi Mheshimiwa Freeman Mbowe ni family friend, ni my personal friend, ni mtu ambaye tumeshare mambo mengi makubwa na madogo ndani ya siasa hizi. Tumeshare mambo mengi, yeye akiwa Chadema, mimi nikiwa ndani ya CUF, na sitaingia huko kwa undani kwa leo. Kwa hiyo namuheshimu sana na Freeman Mbowe ananizidi mwaka mmoja wa kuzaliwa. Ananizidi mwaka mmoja wa kuzaliwa. Kwa hiyo namuheshimu pia kama kaka yangu pamoja na mambo yote. Lakini pia kuna mambo ambayo yeye amekuwa kama mentor kwangu katika mikakati ya kisiasa.
Kuna mengi ambayo mimi najifunza na nimejifunza kwake hata hivi ninavyoelekea kustaafu. Na kutokana na nafasi hiyo, kutokana na mazingira hayo, mimi Freeman nimekuwa nakutana naye mara nyingi, na ninapokutana naye zaidi ukeyubi wake, ubunge wangu, historical background tunaziweka pembeni, waka tunaongea kama marafiki. Lile nililonalo kichwani nalieleza kwa uwazi, alilonalo kwangu ananiambia kwa uwazi, hata kama ni la kunichukiza au mimi ninamueleza la kumchukiza. Kwa hiyo hiyo ndio background. Kwa hiyo siwezi kamwe hata siku moja kufanya kitu kama hicho. Ila kama nilivyosema, spinning wanatafutaga ukweli mdogo kuhalalisha na kudhibitisha uongo mkubwa wanaotengeneza. Ni kweli mimi ni miongoni mwa wabunge ambao strongly nilipingana na swala la kutoingia ndani ya bunge, na hoja ninazo nilizokuwa nazitumia tena wazi wazi kupitia kwenye group la WhatsApp la wabunge wa Chadema. Na hata kwa mtu yeyote ambaye anafuatilia vizuri, hata siku ya kwanza mimi sikuingia ndani ya bunge, lakini sikuacha kuchangia ndani ya grupu, bado nikiweka msimamo kwamba bwana, kuna wabunge miongoni mwao akiwemo Mheshimiwa Jafari ambaye alisihi sana sana sana, jamani, tukae kama wabunge tutafakari kwa kina madhaifu lakini hata makubwa au faida za uamuzi huu, ili kwa kweli wengine tutoe dukuduku zetu. Je, uamuzi huu unatujenga au uamuzi huu unatumaliza? Lakini na mimi pia nilikwenda mbali zaidi. Je, baada ya siku 14 nini maamuzi endelevu ya maamuzi ya sasa ya kutokwenda? Kwa sababu kama tukitoka huko siku 14 tukarudi bungeni kwa watu ambao wamejaa corona, si tunakwenda kuioga corona? Lakini la pili, hoja yangu ilikuwa kwamba chama kama kimetoa maamuzi haya, njia nyingine ya ziada, njia nyingine, swala nyingine la ziada, sisi kama chama kikubwa hivi hakuna uwezekano wa kufanya utaratibu na mipango ndani ya hizi siku 14 tukatafuta sehemu tukajipima afya zetu sisi wote kama wabunge wa Chadema, hata kama ni kutoka kwa gharama zetu. Wakituambia kipimo kiko Moshi, tukakodi Costa, tukaenda mpaka hata Moshi KCMC, tukaenda wapi kwa gharama yote, hata kama ni 300,000. Hakuna mbunge ambaye ana uwezo wa kulipa 300,000 kama anapima afya yake, ili tujitambue afya zetu, ili kama tukija kuingia tujue tunachukua hatua gani. Ni hoja ambayo niliweka. Lakini hata hapa mwishoni baada ya wabunge wale kuanza kuingia Jumatatu na baadaye kuonekana wameingia, wakatolewa ndani ya grupu la WhatsApp ambalo huwa tunalitumia kupeana na kupashana habari na taarifa. Mimi ni miongoni ambaye kwa kweli sikukubaliana na nilikasirishwa kwa sababu kubwa sana na hatua hiyo yule aliyeichukua. Na niliingia ndani ya grupu kwa sababu nilikuwa sijaondolewa. Nikaeleza bayana hivi, kwa nini tunaendelea kufanya makosa yale yale? Kitendo cha kuwaondoa hao wenzetu ambao wameingia wakati kwa utaratibu wa chama chetu hawajaitwa popote kuhojiwa kwa nini wameingia. Leo hii mtu mmoja anafanya maamuzi ya kuelekeza kwamba waondoe kwenye hiyo, si kuwaadhibu bila kukumbuka. Mbona tunafanya technical mistake? Nikaliuliza, bado niko ndani ya bunge. Lakini pili, likawa jambo moja likatamalaki kwenye group kwamba ni swala la baadhi ya viongozi ambao ni wabunge, kwamba wakati tunaelezana na statement ya mwenyekiti ilielekeza wote tufanye lockdown hapa Dodoma na mtu asitoke, tuwe hapa hapa Dodoma. Lakini ikaja kudhibitika tena viongozi kabisa wabunge ambao baadhi ni wajumbe wa kamati kuu, kumbe wanachangia mawazo ndani ya grupu la kusisitiza lockdown, kumbe hawako hata Dodoma, wako safarini tu. Na nikasikitishwa kabisa hata jana Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akalitumia hata kukidhalilisha chama swala hilo. Na hivi waga hatupendi Yaani kabisa akalitumia kabisa kutudhalilisha mbele ya Watanzania kabisa kabisa, kwamba mimi hawa nawachukulia kama machangudoa ambao wako Ohio Street pale Dar es Salaam, na mtu yote kama hayuko Dodoma mimi nitamkamata kama mzururaji. Kumbe yeye na yeye amechukua yale maamuzi yaliyokuwepo pale kwamba wote wanapaswa kuwa Dodoma. Na mimi hilo alikunifurahisha kwamba hatuwezi kuwa double standards, na mimi waga naheshimu ile chain of command. Sasa kama unatoa maagizo, mkubwa ametoa maagizo tuwe Dodoma, wengine huko nje kuzurura wanatafuta nini? Kama wanatafuta pesa, Wengi tunapenda pesa, tunazihitaji. Kama wanataka lockdown na familia zao, na sisi tuna familia, tuna mafamilia, tungeamua, yangetolewa maamuzi kwamba anayetaka kwenda kuweka lockdown na familia yake aende, lakini maagizo ya kiongozi wetu yalikuwa kukaa Dodoma. Kwa hiyo mimi nilieleza bayana, kwa kweli sikufurahia swala hilo na mengine mengi kwa wale waliopita kwenye WhatsApp group kabla sijaondolewa na mimi waliona. Kwa hiyo intention yangu ya kwenda kabisa kuonyesha bila unafiki kuwaunga mkono wale ambao wameonewa kwanza kwa kuondolewa kwenye grupu, lakini bila hoja nyingine kujibiwa. Watu inaonekana tunatumia neno la usaliti, usaliti, usaliti. Mimi nikaona kabisa kabisa, na bahati mbaya au nzuri ni kwamba mimi nakwenda kustaafu hivi karibuni. Basi kustaafu vizuri kwangu ni kustaafu nikiwa nasimamia ukweli ambao daima mimi waga naupenda kuusimamia, na sitaki unafiki. Huku moyoni mwangu nafikiria kijani, nafikiria blue, lakini nje naonyesha black, naonyesha white. Hapana, mimi si mtu wa namna hiyo, si mtu wa namna hiyo kamwe. Ndio principal niko hivyo, na wanaonifahamu aidha ndani ya familia, ndani ya jamii ninakoishi, rafiki zangu ninaokuwa nao karibu, mimi ndo mtu, ndo principle zangu zilivyo. Nasimamia kitu kile na kukiamini kitu kile ninachoamini ni ukweli. Kwa hiyo ili kutoonyesha unafiki, nimeingia ndani ya bunge na nitaendelea kuwemo ndani ya bunge. Tarehe 28 bunge linaahirishwa na kwenda na rudi zangu Bukoba. Lakini swala ambalo sikutaka nilikimbie ni pale mle bungeni tulipojikuta ndani ya wabunge, kila mtu anayetaka kuzungumza kwa upande wetu sisi tuliobaki ndani ya bunge anapeleka kikaratasi chake kwa spika. Kila mmoja kwa wakati wake. Na spika ikabidi atujibu, ikabidi awajibu baadhi kwamba mimi sitakubaliana na utaratibu wa kuletewa vikaratasi. Mimi nakuwa nimeshajipanga kutokana na orodha inayokuwepo mezani kwangu na siwezi kuendelea hivyo. Kwa hiyo kama inawezekana, hebu kuweni na watu wa kuleta, kuweka utaratibu nyewe mlioko humu ndani, watu wa kuleta kuitaarifu meza, nani anaongea, nani anataka kuchangia, ili tuone tuna nafasi ngapi na tunaweza tukazigawaje. Kwa hiyo tulipotoka ndani ya chumba cha bunge, tukaitana pale haraka haraka katika viwanja vya bunge. Jamani, hilo mmelisikia alilolizungumza Mheshimiwa Spika, ambalo ametushauri kwa njia ya kimawasiliano, likaonekana lina mantiki kweli kwamba ni vyema tujipange. Basi viongozi wetu wakati wako nje ya bunge na sisi tumo humu ndani, basi hili halina neno, acha tuweke usimamizi wa kusimamiana. Kwanza Mheshimiwa Lwakatare, wewe ni mzoefu, uliwahi kuwa KUB, wewe ni mwanasiasa tangu ya mwaka ya 91, wewe umekuwa kiongozi ndani ya vyama cha CUF, ndani ya Chadema, kwenye nafasi za kitaifa. Hebu tusimamie sisi wadogo, sisi ambao tumewafuata nyayo zenu, ili tuwe na nidhamu na tusimamie nidhamu. La pili, Mheshimiwa Komu, hebu tukuombe na uzoefu na wewe ulionao ndani ya chama na busara ulizonazo, na mara nyingi uwaga ushauri anaotoa uwaga ni wa busara siku zote. Hebu tusimamie kama acting chief whip wa kukusanya majina na kuyapeleka kwenye meza kwa wachangiaji. Kwa hiyo watu wote watakaotaka kuongea, peleka jina lako kwa Komu, kama unataka wizara fulani, ili aweze kucoordinate na meza. Lakini pia Mheshimiwa Latifa mwanasheria, tukamwomba kwamba sasa mambo haya tunayoyazungumza na kuyazimia, watu wengine wanaweza kuja kupotosha huko mbele ya safari, hebu uwe unayaweka kimaazimio.
Lakini baada ya mimi kupewa wajibu wa kuwasimamia na kutoa busara zangu kama mzee, kama mtu wa umri mkubwa, moja nililolieleza, na bahati nzuri wenzangu wote wakaliafiki na kunikubalia. Nikamwambia ni marufuku kwa mtu yeyote utakayeomba kuchangia ndani ya bunge kukidhalilisha chama, kuzungumza maneno ambayo ni ajabu ajabu, kudhalilisha viongozi. Hilo sitakubali kuendelea kuwasimamia watu wa aina hiyo. Nitajitoa katika nafasi hii na sioni nakosa kitu chochote kama naendelea kukaa bungeni bila hata hilo mlioomba kulisimamia. Nawashukuru wamenisikiliza, na kwa watu ambao wamefuatilia, wabunge wengi ambao wamechangia hoja zao za kitaifa, za majimbo yao, za kijamii, na zaidi kuikosoa na kuendelea kuikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa nguvu zote, kwamba wanakosea hapa, wanakosea hapa, wanakosea hapa. Hiyo hatuwezi kamwe kuacha kufanya hiyo kazi. Lazima tuwarudishe katika mstari ili wananchi waweze kunufaika na rasilimali za nchi. Asante sana.
Pengine Mheshimiwa Lwakatare, sasa labda wito wako na neno lako na shauri lako pia kwa wakazi wa jimbo la Bukoba mjini ambao walipata taharuki kubwa na pengine ukawa kiongozi wao, msemaji wao, labda neno la kuwaasa wakazi wa Bukoba mjini ambao wewe ndio mbunge wao.
Kimsingi umeeleza jambo la msingi kabisa kabisa. Swala hili ndani ya muda mfupi limeleta taharuki kubwa. Limeleta taharuki kubwa, na mpaka sasa hivi kichwa kinanigonga kujiuliza huyu alikuwa na nia gani na kwa nini hakuja kuniuliza kama hivi wewe ulivyokuja nikalifafanua. Hili jambo limeleta taharuki kweli kweli. Ukiacha jimbo langu, hivi sasa napokea message, simu kutoka all over the country. Watu wanauliza kulikoni wewe tena mstaafu mtarajiwa wa ubunge tarehe 28 unataka madaraka ya wiki mbili ya kumpindua mtu kwenye nafasi yake. Imeleta taharuki kubwa, lakini sio kwangu tu, hata kwa mke wangu. Sababu kuna mahala naongea simu sipatikani, watu wananitafuta, vyombo vya habari vinanitafuta kulifafanua hili. Wanakuta labda simu inaongea, simu haipatikani, sipatikani kama nilivyo hapa sasa hivi nimeizima simu ili nimalize shughuli hii. Kwa hiyo lazima imeleta taharuki kubwa sana na itaendelea kutoa taharuki. Kwa hiyo kupitia kwenye chombo chako niombe, hebu fanya kazi hiyo. Japo nimesema mimi mara nyingi sipendi kuongea, sipendi kuingia kwenye mitandao sana. Naingia kwenye mitandao pale ninapokuwa na jambo ninaloliona la muhimu kuingia kulifanya. Sasa nisaidieni kulifafanua hili. Mimi kama nilivyosema, bado nawaheshimu viongozi wangu wote, bado naheshimu chama changu sana, bado naheshimu mageuzi, upinzani sana ambao nimeutumikia kwa sehemu kubwa ya utumishi wangu na miaka yangu. Kwa hiyo hili jambo nawaomba watu wasipagawe, watu wasifikirie vinginevyo. Lwakatare bado mimi niko imara, sitetereki katika masuala ya mageuzi, lakini pia kama nilivyosema kuna principle ambazo zinaniongoza. Wana CUF wanajua principle zangu hizo ndio zilisababisha nikatoka CUF, nimekuja Chadema na nimeendelea kuwa Chadema kwa principle zangu zile zile, na ushahidi nautoa kwa mawazo ninayotoaga kwenye group la WhatsApp, kwenye watu ambao naongea nao, kwenye viongozi naoongea nao, kwenye halmashauri tunayoiongoza Chadema pale Bukoba mjini. Mimi ni mkweli na principle zangu ninazozisimamia, lakini pia hata wana CCM wananielewa principle zangu. Mimi sipindipindi hivi. Pale ambapo nimeshapaamini kwamba ndipo ndivyo, sitetereki na sigeuki nyuma kuwa chumvi.